Karibuni sana waandishi wa habari katika ofisi zetu. Leo kama mlivyosikia kutoka kwa makamu ni kwamba tulikuwa na kikao cha kamati kuu ambayo ndio ina mamlaka kikatiba ya kumhoji mtu yoyote, kiongozi yoyote pale anapokuwa ameenda tofauti. Nafikiri mrejesho tumekwisha kusikia kutoka kwa viongozi waliotangulia, lakini mimi kama kiongozi mkuu wa chama niseme nimeshiriki kikamilifu kikao hiki ambacho niliitisha siku 3 kabla ya leo, na leo ndio kilikuwa kikao chenyewe. Kwa hiyo tumefanya hivi ili kuonyesha kwamba tuwaonyeshe wanachama wetu kwamba TADWU ni taasisi ambayo ipo kisheria, haina mtu maarufu kuliko TADWU yenyewe. Kwa hiyo yeyote yule atakaye kwenda kinyume na maazimio ya TADWU ambayo ni kumtetea dereva wa nchi hii, kutetea haki na maslahi ya wafanyakazi, sisi kama viongozi, kama chama, kama taasisi hatuwezi kumvumilia. Kwa hiyo TADWU ni kubwa kuliko kiongozi yeyote yule. Tumefikia hatua hiyo ya wajumbe kutoa onyo kali kwa barua ya maandishi kwamba itakapojirudia tena tutaenda kwenye hatua nyingine zaidi ambazo zitapendekezwa na kamati. Lakini kwa hatua hii tunaomba wanachama wetu popote pale walipo, wapenzi, waendelee kujenga imani na chama wakijua kabisa kwamba TADWU haiwezi kwenda kinyume na matarajio yao. TADWU haitasaliti dereva wa nchi hii. Tutakuwa pamoja katika raha, tutakuwa pamoja katika shida, tutakuwa pamoja katika kudai haki na maslahi ya wafanyakazi kwa mujibu wa sheria bila kuogopa wala kuhofia mtu yeyote yule. Hivyo basi, naombeni tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba malengo yetu ya kuwatetea madereva na wafanyakazi yanaendelea kuwepo. Wakati huo nikiwahimiza na kuwakumbusha viongozi wenzetu kuwa waaminifu na waadilifu katika kazi hii tunayoifanya ili kuondoa maswali maswali yanayoweza yakajengeka miongoni mwetu pale tutakapokuwa tumetenda tofauti na makusudio ya wanachama wetu. Kwa hiyo niwaombe sana tena, endeleeni kujenga imani juu yetu. Karibuni sana kwenye chama chetu, tukijenge chama tuweze kutetea haki na maslahi ya wafanyakazi pasina kuwa na shaka yoyote. Asanteni sana. Kama kuna maswali mnaweza mkaniuliza kwa kifupi, kwa sababu mengine mengi yalishazungumzwa na viongozi waliotangulia.